Suala la video za utupu za kwake Irene Uwoya limeendelea kuwa fumbo kwenye mitandao ya kijamii na limeendelea kuzibua stori za hapa na pale, lakini pia muda huo huo limeendelea kufanya mambo yazidi kuwa mengi, japokuwa muda ndo umeshindwa kutosha hivi. Kutokana na kila kitu ambacho kiendelea, kuna jamaa ambaye ametajwa akifahamika kwa jina la Alawi, jamaa ambaye ametajwa kuwa ana blackmail wanawake tofauti tofauti ambao anakuwa nao kwenye mahusiano, halafu mwisho wa siku akamletea mizingo fulani hivi. So ndo kitu ambacho kimetokea kati ya Alawi na Irene Uwoya. Kama unanifuatilia hapa, nimekuletea hiyo story, na of course Juma Lokole amekuwa moja kati ya watu ambao wameumizwa sana na hili na ameamua kulifungukia kimchana Alawi mazito sana kwa kusema hivi: hata mwanamke awe na mapungufu kiasi gani ya kibinadamu, bado haiwezi kuwa sababu ya kwamba eti mapungufu yake yatumike kumdhalilisha. Lakini kibaya zaidi ni pale ambapo mwanamke anaweza kuungana na mwanaume kwa ajili ya kumkandamiza mwanamke mwenzie, tena huku akiwa anafurahia ya kwake, yani ana furaha yake ni kwamba anapata kipato kupitia udhalilishaji huo. Sasa hapa Juma Lokole anamchana Mange Kimambi kwamba anafurahia kumtumia Alawi kumdhalilisha Irene Uwoya huku yeye akipata kipato, lakini muda huo huo anasahau yeye pia mwanamke na yake anaweza kuvuja siku moja, alafu mambo yakawa mengi. Of course hakuishia hapo, Juma akaendelea pia kwa kusema inaumiza, na wakati mwingine mtu unabaki na mawazo kwamba anayofanya hayo ni mama mwenye watoto na anayemfanyia hivyo ni mama pia mwenye watoto. Hili ni jambo baya sana. Leo mwanamke unawapa ushawishi wanaume kwamba wakiwa faraga na wanawake waweze kuwarekodi, na wewe uko tayari kuwalipa watu hao kusudi wamdhalilishe mwanamke mwenzako, huku ukitegemea kupata pesa kupitia udhalilishaji huo. Wanasema siku zote ubaya una malipo, japo unaweza kuchukua muda. Hakuna ubaya ambao utakuwa hauna malipo. Hii ni kwa wanawake wote. Ikifika hatua kila mtu anamwonea huruma mwanamke mwenzake, basi hapo huenda yanaonekana sasa hivi yataisha. Siku hizi adui wa mwanamke anaweza kuwa mwanaume, ila muuaji wa mwanamke akawa ni mwanamke mwenzake. So ameandika hayo Juma Lokole kwenye ukurasa wake wa Instagram akidai Mange Kimambi amekuwa chanzo cha kuwafanya wanaume wengi sana kwa hivi sasa wakitumia udhaifu ama mahusiano yao kama chanzo cha wao kujipatia pesa, na hii ni kutokana na donge nono ambazo amekuwa akiwaahidi. So wengi wanajilipua na kujikuta wakiwarekodi warembo mbalimbali kwa ajili ya kujipatia vipato. Of course watu mbalimbali wametoa maoni na wamekuwa wakitoa vitu tofauti tofauti kutokana na kile ambacho Alawi amekifanya. Wengi wakidai Alawi amekaa kama jini mnyonya damu ndani ya maisha ya Irene Uwoya kwa muda wa takribani miaka 5. Kwenye mwaka wa 2018 ndo mwaka ambao Alawi alikuwa kwenye mahusiano na Irene Uwoya, na haya kuanzia mwaka huo yalikuwa hata kabla ya mwaka 2018, lakini rasmi waliachana mwaka wa 2018. Walikuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana na Irene Uwoya akaamua kukata mahusiano, lakini Alawi hakuwa tayari kuyamaliza na Irene Uwoya, so akaanza kumtishia kuvujisha picha zake. Kama mnakumbuka mwaka wa 2018, kama ulikuwa ukifuatilia mitandao ya kijamii kwa miaka hiyo, utakumbuka kuna tetesi zilisambaa kwamba kuna video za utupu za Irene Uwoya, lakini hazikuwahi kuvuja, na kuna video mpaka Irene Uwoya mwenyewe alikuwa akifunguka akidai hakuna ambaye anaweza kuzivujisha hizo video. Of course ni kwa sababu tayari Irene Uwoya alikubali kwa dhati kabisa kuanza kumlipa malipo Alawi ili tu asivujishe video zake. Lakini sasa kilichomchosha Irene Uwoya, kadri alivyozidi kumpatia pesa Alawi, ndivyo Alawi alivyozidi kudimandi kupata pesa zaidi na kumfanya bibie Irene Uwoya achoke kumpatia pesa na kuamua kufanya liwalo na liwe, na hapo ndipo mambo mengi sana yakaanza kuibuka na mwisho wa siku yakawa haya.
Ambayo yanaendelea kwa hivi sasa kwa social media. Mind you, 2 days before hili la video za Irene Uwoya livuje, Irene Uwoya tayari kuna ujumbe aliuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, na ni ujumbe ambao ulileta utata sana kwa sababu ilikuwa ni kama anatupa dongo, na dongo hili limetajwa kwamba lilikuwa linakwenda kwake Alawi ambaye alitishia kwamba yes, this time around napeleka kwa Irene Uwoya, kwa Mange Kimambi ili aweze kudhalilisha na vitu kama hizo, na Irene Uwoya akajibu kwamba haogopi chochote cause alishaona rangi zote na maybe hakujua kama jamaa alikuwa serious kiasi gani. Na watu wengi wanahoji, je, Mange Kimambi kamlipa kiasi gani cha yeye kukosa utu na kuamua kumdhalilisha kiasi hiko Irene Uwoya? Wapo ambao wameendelea kuhoji imekuwaje jamaa hakuziachia video hizo mwaka 2018 na amekuja kuziachia rasmi mwaka huu wa 2022. Na hapo ndipo tunarudi kwenye topic kwamba kwa muda wote huu Irene Uwoya alikuwa amekubali kumlipa kiasi chochote kile cha pesa ambacho Alawi alikuwa akimuomba, lakini mwisho wa siku akachoka, kwa sababu kila anavyozidi kupewa ndivyo alivyokuwa akizidi kudimandi mahitaji mapya na kumfanya Irene Uwoya achoke, na mwisho wa siku kuamua kusema liwalo na liwe, na hakuna ambacho hajawahi kukiona duniani, kwa sababu kila ambacho kinatokea design fulani ni kama marudio. Sasa baada ya kumpa go ahead kwa hasira, Alawi akaona aachie mapicha picha, na sasa ni gumzo kwa social media, na amewafanya watu wengi sana wasimame na Irene Uwoya wakimtetea, na Juma Lokole ndio huyo amefunguka namna hiyo kwa upande wake. Wewe mpenzi mtizamaji, una lipi la kufunguka kwenye haya? Tafadhali sana liandike hilo ambalo wewe unalo hapo chini kwenye hilo box la maoni, na mimi nakuhakikishia lazima tu sito hesitate kupitia hapo niweze kusikia mtizamo wako, na nakukumbusha pia as usual, hutakiwi kabisa kusahau kubaki na mimi hapapa, ukiendelea kubaki na mimi kwa kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kupata taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua na unafahamu kwa uwazi kabisa endapo tu utafanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mimi kwa upande wangu lazima tu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine, na kupenda na kuthamini, lakini pia nakuaga kwa kusema kwa heri.